Sikiliza kaka, tukisema tutaiuza hii nyumba tutateseka sana, so tutabidi tufanye vibarua.
Naam kaka, nalijua hilo kaka, lakini sisi kiukweli ni kwamba tuko wawili.
Ni kweli kaka, lakini kaka, unajua hii nyumba sikatai kuuza, lakini si tungefanya vibarua tu kakangu, tukiuza tutakaa wapi?
Sasa hebu angalia kaka, hii nyumba kama unavyoiona na kama unavyojua, mimi nikioa na wewe ukioa, unadhani hii nyumba itatosha kweli?
Haitatosha, tutabidi tufanye hivi: mmoja akioa, tutafanya mbinu yoyote tuone kama mmoja atasaidiwa kipesa akuwe na nyumba yake.
Basi sawa.
Sawa kaka.
Oh, inakuwaje bro?
Poa.
Bana vipi? Endeleaje?
Salama sijui.
Fiti, mbona kaka umeboeka ama sijui leo kina watu?
Kuna watu hapa eh.
Oh. Vipi za madai lakini?
Ngo fresh mwanangu sijui.
Niko poa, alikuwa na nazama hivi kucheki mwanangu fulani huko. Lakini acha tutamsubiri hapa kijiweni maana naona masaa nayo yameenda kiasi huko sana.
Au si?
Bidi nitulie tulie. Alafu mwanangu je yuko wapi?
Aji naona imeenda hivi.
Oh. Basi poa. Tutulie tulie hapa kama atafika fresh.
Wow.
Sasa inakuwaje mwanangu?
Kwa vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh, fresh.
Shonga, karibuni kijiweni mwanangu.
Asante.
Vipi za madai?
Mazee tunashukuru sijui yako.
Fresh, tuko poa. Vipi kwema mlikotoka?
Mazee kwema kabisa, ni maisha tu kupambana.
Au sio? Bwana, si tuko hapa tumekuja toka kitambo sana. Sijui leo akina watu. Sasa sijui ukoje yani.
Fresh, sisi nasi ndo tushafika.
Au sio? Au sio? Oh, poa, basi poa wanangu.
Fresh wanangu. Fresh.
Tumekati hapo.
Asante, salama.
Poa poa.
Poa poa.
Maajabu.
Mama Kawa, kidogo njoo. Kawa uko naye? Leo nauzaje?
Kombe 20.
Kikombe 20.
Wewe panda haraka hiyo, hata sio 15.
Kahawa unapanda kwa
Keti hapa basi tuongee. Mtoto wekee vikombe mbili.
Basi hata hajaweka nataka kikombe kikubwa.
Sasa si utaekewa kaka, mbona uko haraka haraka hivyo?
Nimengoja sana kaka mimi hiyo kahawa. Mimi nasubiria hapa na kahawa ifike. Mbona leo umechelewa? Ama ulikuwa bado uko motoni, ama ulikuwa hujaifika?
Mwenyewe ya chwani anapita na pole pole kweli.
Tena imeiva. Makawa imeiva ikawa.
Waitwa nani?
kunywa ujue jiva.
Hata mimi sijui kaka, iliungua.
Kwa moto kweli. Waitwa nani? Waitwa nani mrembo?
Maji.
Naitwa Magi.
Kaka, simu inaita.
We bro. Hello. Subiria kidogo. Uko busy mahali. Nitakushtua. Saa Magi, mbona ulijifungua? Uliolewa? Haujaolewa? Sasa kama hujaolewa mtoto ulimpataje?
Hai. Unaweza kuwa umeolewa hujaolewa lakini uko na mtoto sawa?
Eh.
Wewe sasa hii uko hapa?
Ehe.
Haya, hujaoa kama kawaida, si ndio?
Eh.
Na si obvious kuna mtoto nje kando. Jibu swali.
Uko naye. Sasa Magi, mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe, mimi nakumind mbaya sana. Na hiyo ni kitu serious. Mimi nataka ukuwe mpenzi wangu. Yaani kwa ufupi nakupenda. Yaani mtoto nimekupenda, nimekulove, nimekumind. Sura yako kama vile mrembo, yani wameremeta. Yaani mtoto yani mimi silali kwa sababu yako. Huyu mtoto nataka kuwa mtoto wangu. Unaona hata ananishika babake tayari. Dadi usijali, tutakuwa sote. Kwa hivyo mimi nakupenda. Alafu acha kuniangalia macho ya posi. Sasa hii ningekuwa sahihi.
Tangu lini?
Ningekuwa sahihi ningekuwa kwa mahali hivi na bembea bembea.
Kaka, kahawa basi. Imepoa poa.
Umepoa? Sawa samaji. Kahawa ya leo iko tamu kaka.
Iko tamu sana kahawa. Alafu unajua nini kaka? Hii kahawa mimi mwenyewe nimependa sana.
Hey. Kaka. Yaani kichwa inanigonga mbaya sana. Kichwa inaniuma.
Kaka ushaanza tayari. Wewe umetoka huko umekula vitu vyako sasa unaniambia mimi kichwa inakuuma.
Sio hivyo kaka. Mimi nimetoka mahali nimetoka na nimekuja hapa. Nimekusikia kikwambia na mwana kichwa.
Sijasikia, yani sijasikia ukiniambia hivyo, lakini sasa wewe acha mambo yako. Sasa nataka useme makawa amekanini kana
Kaka, mimi naona hii kahawa imenishinda. Chukua kama utakunywa kunywa. Mimi naona hii kahawa imenishinda mimi. Kichwa nigonga vibaya sana yani. Kaka.
Vipi kaka? Vipi kaka?
Kahawa.
Kaka una nini kaka?
Kahawa inanishinda.
Wewe mama kahawa umeka nini kwenye kahawa wewe?
Kama wewe mwenyewe hujaumwa na kichwa.
Kaka, kwani kuna nini kaka? Kaka. Kaka. Wewe mama kahawa umeka sumu kwenye kahawa wewe, si ndio?
Mbona hujakufa mwenyewe?
Sumu hii, ona sumu hii.
Mimi sitaki lawama.
Kaka, kaka. Kaka. Jamani kakaangu. Kaka kwani kuna nini kaka? Kaka si wake kaka. Kaka. Kaka.
Kaka, kaka, kaka. Amka kaka, kaka. Jamani majirani. Kwani kuna nini jameni? Kuna nini kaka? Je, amefanya nini?
Huyu amekufa huyu.
Je, amekufa, amefanya nini?
Huyu kaka amekufa.
Kwani imekuwaje kaka?
Pamekuja mwanamke hapa kaka, ameka nani, ametuwekea kahawa, lakini sasa mimi huyo mwanamke nashangaa.
Mwanamke hapa Ile mama kahawa, ile mwenye anauza kahawa kila siku anapita hapa.
Tumpelekeni nyumbani, nisaidie aende nyumbani. Simama huo upande huo wa huko.
Da. Shika huko basi.
Lakini sisi kiukweli ni kwamba tuko wawili.
Mbona hujakufa mwenyewe?
Sumu hii, ona sumu hii.
Ha, mimi sitaki lawama.
Kaka, kaka. Kaka. Ah, jamani kakaangu, kaka kwani kuna nini kaka? Kaka si uamke kaka. Ingia, mlango uko wazi.
Hivi bro.
Poa bro.
Vipi, uendeleaje?
Mimi mzima tu sijui wewe.
Salama. Vipi? Za hapa.
Poa tu hapa niko mzima tu sijui wewe na huko ulikotoka.
Hiyo kwa kwema. Vipi, naonekana una mawazo sana ndugu wangu.
Ndiyo kaka, mimi nina mawazo maana nikikumbuka hivi yule brother yangu hapa amenisaidia mambo mengi sana, na hapa hapa tulipoketi mimi na wewe, nakumbuka kuna siku tulikuja keti hapa hapa
La.
tukazungumza mawili matatu kuhusu hii nyumba.
Ndio pia mwenyewe roho inaniuma pia mimi. Ila tuseme kifupi, tuseme ni mambo ya Mwenyezi Mungu tu.
Mimi naumia sana,
Unajua ndio tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi.
mimi naumia sana kaka,
Kwa hiyo cha kufanya ni kushukuru tu kwa yote yaliyotokea. Pia mimi mwenyewe nilishuka sana ile siku yani.
yaani kifo chake kilinitatiza sana, sijui nikamfunge yule mama kahawa ama nifanye nini.
Kwani ile mama kahawa ilikuwaje kwaje? Maana nilikuja pale ukaniambia mama kahawa, shaona.
Yule mama kahawa alipita pale anazungusha kahawa. Sasa mimi sielewi ile kikombe ndio ilikuwa na sumu ama ilikuwaje. Yule mama kahawa alikuja pale akaweka kahawa vikombe vyote vile, kila mtu akachukua kikombe chake. Yaani cha kushangaza, mimi nikamwambia yule kaka, lete nikushikie hii kahawa iko moto, alikuwa anazungumza yule makahawa. Mimi nikamshikia. Baada ya pale pale sasa, si unajua na yule mzee alikuwa ameketi pale, sikujua yuko na nia gani.
Yule mzee mwanzo ni wapi yule mzee mwenye alikuwa amekaa pale?
Yule mzee mimi hata sijui ni wapi. Sasa naweza funga mama kahawa, ikawa kumbe mhusika ni yule mzee.
Maana mimi nilishangaa pia mimi mwenyewe niliona ameinuka na anaenda
Na hakushughulika na lolote pale, hakuongea kabisa.
na hakuongea. Sasa itabidi yule mzee tumfanyie uchunguzi, ama wasemaje? Maana hili jambo sio la kufumbia macho bro.
Unataka unisikize kwa makini sana, au walizika mgomba, lakini utaishi hapa na mimi mpaka nihakikishe misheni inakamilika. Nadhani umenielewa. Naomba urudi ulikotoka.
Ndio.
Rodi. Mzee, bado asubuhi.
Nzuri.
Nilikuwa shambani na kuna kijana mwenye alifariki, ameitwa kumwambia mzee.
Sasa kama alifariki mimi kusaidieni? Kuna nyie mabidi mnajipendekeza kwangu. Ama umeroga? Usiniangalie hivyo, rudi uliko tu.
Kwa hiyo unasema yule mzee afanye uchunguzi?
Ndio, ama cheki. Mimi kuna mahali niko na mtaalamu. Kwa hiyo kama utojali, kesho mimi nitakuja hapa nyumbani nikupeleke hapo mahali tukaangalie ni nini hasa kilifanya mpaka ule kaka yetu akatuacha. Ama unasemaje?
Hapana, hapo kwenye utaalamu hapo kimimi bro, kiukweli siwezi kukubali.
Kwa nini sasa? Na maana wewe basi unafurahia ule msiba uliotokea.
Mimi si furahi ule msiba kutokea, lakini ninachosema mimi yule ndugu yangu najua na naumia mimi mwenyewe na roho yangu. Haimaanishi tu kuwa mimi siumii bro. Wewe unaweza ukaniona hivi mimi kona ni kama siumii, lakini mimi naumia sana roho yangu.
Ndio, acha wewe pia mimi inaniuma sana.
Lakini sasa mambo yanakuwa mambo ya mtaalamu, Siwezi kubali kwa sababu wataalamu ni waongo. Endapo nitaenda na wewe kule alafu mtaalamu wewe ukiondoka nyuma yule mtaalamu aniambie kwa wewe ndio ulimuua bro wangu, unadhani mimi wewe atakuchukuliaje? Ama yule yule mtaalamu afanye mazingaombo yake pale akwambie wewe kwa mimi ndio nilimuua brother wangu, wewe unaweza chukulia hiyo kitu ni kweli? Na mimi nikiambiwa ni wewe, mimi sitakubali.
Na sasa wewe umemwaje?
Mimi mwenyewe hilo jambo nitakushirikisha, lakini kwa sasa wacha nifikirie wazo lako na pia nifikirie mawazo yangu mimi mwenyewe yale ambayo yako kwa akili yangu, kwa sababu ukisema tayari tutaenda, wataalamu ni waongo bro, sio kwa tunakudanganya, hilo ni kweli.
Tufanyeje?
Unafika pale unafinya finya mambo yake, anakwambia aliuliwa na huyo ambaye ni wewe. Sasa wewe utasikia raha na wewe ndio umempeleka kwa mtaalamu.
Basi sawa. Acha mimi niende.
Ni sawa, ungepata hata kikombe cha chai, lakini sasa sikia kichwa kinaniuma sana.
Hakuna shida, shemeji yako amenipikia.
Yaani mabidi wa siku hizi. Ningekuwa naongea kitu cha maana, kumbe ni kifo cha ule jamaa. Acha akapambane kivyake kila mtu, taki matatizo. Eti kuna mzimu umenitokea na nacheka cheka. Sasa mimi muelewe vipi? Mwaka huu atakijua hata cha mtema kuni.
Acha ni enjoy sasa, nisubirie mtu mwenye atakununua hii nyumba niuze na niende zangu nikabadilisha maisha mbele mbele. Eti nyumba huwa haiuzwi, haiuzwi. Nakaa huko mchangani, arudi aje niambie nyumba haiuzwi. Stress tu, mtu ananipatia stress. Eti nyumba isiuzwe, isiuzwe. Kwani yeye nani ama anajivuta nani sana mpaka nyumba hataki iuzwe? Nyumba nini nini, mambo mengi kweli, mimi siyajui hayo, mimi nachojua mimi pesa. Ngoja nipigie huyu mtu wa kununua nyumba, mpigie kuja nunue hii nyumba kwa haraka niondoke, nisije kaniletea mauzauza hapa, oh nyumba nini nini. Ah, mimi sitaki. Hello. Bari. Ah, kwema tu huko sijui wewe. Vipi sasa bro kuhusu hii nyumba, maana nakusubiria kutoka tangu asubuhi mpaka saa hii sijakuona, hujatokea. Ah, hem tokea. Sasa hii nyumba hii. Mimi mwenyewe hizi vitu zote, hata ambaye ananunua pia nimuuzia nyumba empty. Fika hapa mwambie hii meza ni yangu, hii kochi ni yangu. Kwa hiyo mimi nakuuzia nyumba na ardhi peke yake, lakini hizi vitu ambazo ziko hapa ndani zitakuwa ni zangu.
Mimi sitaki kuelewa nini wala nini. Jamaa nishamaliza mtupilia huko mbali. Mimi sasa sitaki stress tena. Fiki jamaa mwenyewe hata na tatizo sasa hivi. Sasa sawa, acha nimalizie kahawa yangu mimi nikingoja huyu jamaa yakinilipa tayari mimi nachomoka. Kwani vipi hapa? Si nimeweka kahawa yangu hapa, hii kahawa imekuwaje hapa? Haijamwagika, hakuna paka, utasema imeenda na paka. Ama jamaa niliyemuua amefufuka yuko hapa. Imekuwaje hii, imekuwaje? Hamna kitu kweli. Karibu. Karibu bro, karibu kaa. Nakaribia.
Habari ya hapa.
Hapa kwema tu, sijui wewe na huko ulikotoka.
Mimi niko salama. Pole sana kwa habari ambazo zilikukumba.
Bro, kwa hilo tu hatusikie shaka kwa sababu ilitokea tayari sasa, na ndio hivyo tayari ilikuwa, nitasemaje mimi?
Nasikia alikuwa amekunywa sumu, kwani ile sumu ilikuwa kuwaje? Ama mlimchunguza yule dada mwenye alikuwa anauza kahawa?
Mimi bro, kiukweli kwa masuala ya sumu siyajui, na wanaosema hivyo hawajui, naijua ni mimi mwenyewe. Umeona, wale wanaosema wote hawajui kitu, najua ni mimi. Yule mwanamke akawa alipita pale, bro alimuita mwenyewe kwa shobo zake. Mimi sikumwambia yule mwanamke kama nataka kahawa, sikumwambia mimi kama na haja na kahawa.
Na hiyo kahawa haukunywa wewe?
Mimi kahawa nilikunywa, lakini sasa kikombe cha kwanza alimwekea huyo brother yangu, cha pili ndo akawekea mimi. Sasa naye brother yangu kwa shughuli zake mwenyewe alikuwa anamtongoza yule muuza kahawa, na pengine sasa hatongozwi. Unajua sio kila mtu unafaa kumuona kwa mtaa wenu unafaa kumshobokea.
Basi sawa, tuongee ambayo yamenileta, kwa sababu hayo mambo mengine ni ya familia, hayanihusu mimi. Lakini kwa vile tu alikuwa ni rafiki yangu ambaye tunaelewana, ndio maana. Lakini tuongee mambo ambayo yananihusu kwa sasa
Oh, kwa hiyo wewe ulikuwa rafiki yako yule.
kabisa.
Pole basi.
Sawa sawa. Ehe, niambie.
Sasa hii nyumba kama unavyoiona, sijui nikutembeze tena ama ushaiona ushaijua.
Hii nyumba mimi naijua zamani sana.
Basi sawa, mimi hii nyumba naiuza, ila makochi yangu haya, kabati zangu, vitanda nitabeba na kuuzia nyumba na ardhi peke yake, lakini vitu zangu nitabeba. Wewe cha kufanya, ama ukitaka pia hizi vitu nikuachie, tuongee bei pia. Najua bei ya hii nyumba na vitu ni tofauti, ni vitu tofauti. Nyumba na vitu vilivyo ndani ni vitu vingine tofauti kabisa.
Ongea bei ya nyumba na kila kitu. Mimi niko tayari ninunue, nikupatie pesa na mimi niishi kwenye nyumba.
Kwa hiyo na vitu zake zote zenye ziko hapa ndani.
Hakuna shida.
Unaweza nipea 150,000?
Hapana. 150,000 kwa nyumba ipi?
Sasa wewe unadhani ni nani haswa ambaye ataenda kuuzia nyumba yani kwa bei ya chini kama hiyo? Nyumba iliyo na vitu zake kabisa, tena isitoshe
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Mimi niko tayari ninunue hii nyumba ili nikusaidie. Chukua 100,000.
100,000 utakuwa umenigonga sana bro. Wewe nifanyia hata kama 115,000.
Hii pesa ni kubwa sana kwa hii nyumba, si size yake. Kwa hiyo we nipunguzie hata kama ni 100,000 hii.
Sasa kwa hiyo bro, umegoma kabisa kunipatia 115,000.
Wewe umesema 150,000. Nimekwambia sina 150,000.
Basi mimi
Niko na 100,000 peke yake.
basi sawa.
Hey, umeanza kuniigizia hapa?
Wewe bro, kwani umekuja na mashetani ama nini?
Kwani unaigiza hapa?
Mimi siigizi mimi. Ai, ai, ai. Toka, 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 toka.
Tulia kwanza.
Toka, toka, toka.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Toka.
Sasa unanifukuza, makosa yangu yako wapi?
Toka, toka, toka. Mimi sitaki shughuli za bure.
Makosa yangu ni nini? Hebu kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza.
Toka.
Kwani uko na shida gani wewe?
Wewe unataka nikae hapa ili unipige makofi vizuri. Toka, wewe umetoka huko na uchawi zako. Eh bro, inuka.
Subiri kwa. Unajua wewe hata sasa hauko sawa wewe. Sikiliza. Hii nyumba haiuzwi. Nilikwambia hii nyumba haiuzwi. Kwa hivyo ulikuwa unaniua ili hii nyumba uuze. Vipi wewe? Una shida gani? Mimi naondoka. Lakini hii nyumba ukiuza ni mimi na wewe. Kwani wewe kaka moja uko na nini wewe? Oya wewe. Si tuongee biashara, kwani kuna shida gani wewe? Kama uko na matatizo basi nihusishe basi hayo matatizo, naweza nikakusaidia. Kaka Modi vipi?
Wewe nenda, nenda tutaongea. Wewe nenda, inuka uende. Nenda, nenda tutaongea, nenda bro.
Sasa habari za nyumba imekuwaje?
Nenda, nenda, mimi nyumba nenda tutaongea. Nenda, nenda, nenda. Kuna nini bro? Kwani kuna shida? Hujanipatia pesa mimi. Wewe nenda zako, nenda tu.
Basi hata afadhali ungenihusisha bro, ningekusaidia.
Nikuhusishe na nini? Sina haja ya msaada wako kwa sasa.
Sawa.
Habari yako.
Nzuri. Wewe mzee, kidogo. Wewe si ndio yule mzee uliotokea wakati ule ambao ulikuwa pale kwenye kijiwe fulani hivi chenye fenesi, si ndio?
Ndio maana wanasema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa shauri yako baba.
Wewe mzee, kidogo kidogo, mbona unaenda sasa? Subiri. Kuna ishu mimi naomba unisaidie.
Nini?
Pale mimi naona ulishuhudia kila kitu nachokifanya, lakini mimi mzee wangu naomba unisamehe. Mimi najua wewe ulijua, lakini mimi naomba unisamehe. Na pia isitoshe, yule dadangu siku hizi anaanza kunitokea akinipiga mimi.
We baba koma we. Nani alikwambia mimi ni mchawi?
Basi unisaidie mzee, mimi nakuomba mzee, niko chini ya miguu yako mzee, nisaidie,
Mimi sina cha kukusaidia baba. Eh?
naomba nisaidie basi, unielewe mimi, wewe ni mzee, mimi ni kijana, tafadhali naomba nisaidie mimi.
Nisaidie mzee, nisaidie. Nisaidie tu mzee, tafadhali mzee, nakuomba, yaani nakuomba nisaidie tu kwa hili.
Mimi sina cha kukusaidia. Kwa hiyo kama unataka msaada, inabidi nikuue wewe. Hapo vipi?
Uniue tena mimi. Basi nenda zako, sina haja na msaada wako kabisa.
Hilo limeisha.
Wazee wengine bana, yaani badala mtu akusaidie kwa shida zako, na yule mzee ni yule yule. Sasa sawa.
Wewe mdogo wangu,
Wewe nani? Alafu mdogo wako nani?
unajizima data. Sikiliza, hautafanikiwa hata siku moja.
Uko wapi basi? Si utokee nikuone.
Nadhani unioni unajizima data, sio? Ile nyumba hautauza. Na ukifanya mchezo nitakuua wewe. Nimeacha niende.
Uko wapi? Wewe unaongea na utokei, kwani uko wapi? Kwani mazingaombwe mimi itanitokea mpaka lini? Si utokee basi, njoo.
Ulidhani unaweza ukanitoroka? Hebu rudi hapo.
Kwani mzee, mimi nimekosea nini mimi mzee?
Rudi hapo, tuna mazungumzo.
Kwani wewe mzee una shida gani na mimi? Unatafuta nini? Si nilikusimamisha tuzungumze ukakataa.
Nimekuja ili uniambie kile ulichokuwa unataka kuniambia. Baba, ongea.
Basi wacha kunishtua shtua mzee wangu. Wakati mwingine utakuja kuniua na pressure. Mimi nimezoea na initokea hivyo ni brother yangu. Alafu unakuwa nini sasa usingekuja na miguu? Eh? Wakati mwingine sio unanitisha tisha. Unajua mimi ni ugonjwa wa kifafa. Ningeanguka hapa nikakufa ungezungumza na nani wewe?
Niambie kinachokusibu.
Mimi mzee wangu kusema kweli, nadhani unafahamu kila kitu. Kwa sababu ile siku ambayo ilitokea mimi nikamuua bro, nadhani wewe ulikuwa pale na ulishuhudia mpaka chenye kinatokea mpaka kufikia pale tulipofikia.
Ana mbira tu sila kidogo ile
Sasa mimi sijui kiliendaje mpaka sasa nashangaa, kila nikiingia hapo kwa nyumba kakaangu ananipiga, nikitoka barabarani kutembea ananitokea huko huko anaongea na mimi na mimi simuoni na sijui yuko wapi. Sasa mimi ningependa unisaidie kwa sababu nilikuwa na mtu ninamdai na sikuwa na pesa ya kumlipa, ndio ikanibidi sasa nilikuwa nataka niuze hii nyumba na kakangu yeye hataki, na mimi ningefungwa, mimi unadhani ningefungwa mimi? Mimi inaniuma kweli kumuua kakangu, lakini sasa pesa ya watu pia na ningefungwa, na najua kaka hana pesa, asingeweza kujitoa.
Unisikilize kwa makini. Ya kukusaidia. Inabidi uuze tu hii nyumba.
Basi sawa, mimi niko tayari kuiuza hii nyumba. Kama vipi wewe, naomba mimi unisaidie na kiasi cha pesa, alafu nitakuachia hii nyumba. Nipatie tu hata kama ni 100,000 ama 60,000.
Mimi kweli nataka nyumba. Lakini siwezi kununua nyumba kwa pesa kubwa hivyo. Sasa maisha yenyewe hayajanishinda. Kama vipi nikupatie 10,000?
Ah,
Nitakuwa nimekusaidia sana baba.
Mzee wangu, sasa hiyo 10,000 yako mimi itanipeleka wapi kama sio kuniletea shida tena?
Basi ubaki kwenye matatizo. Na hiyo pesa yako yenye unahitaji hautopata.
Fanya hivi basi, sawa, mimi nipatie hiyo 10,000.
Haina shida. Mimi nitakutumia.
Nipatie basi hiyo pesa, mimi nijipange, kesho mimi niondoke zangu.
Kwa hiyo utaondoka kesho.
Nitaondoka kesho.
Sasa mimi nikifika nyumbani nitakutumia hiyo pesa. Na kesho nitarauka.
Sawa, pia mimi mwenyewe niko na nguo zangu chafu chafu, nataka nifue ndo niondoke.
Ndio limeisha.
Ameyayuka tena? Huyu mzee huyu naye ni kifaa. Inawezekana akawa yuko na muda yangu mzee. Haiwezekani. Sasa wacha nipatie hiyo pesa mimi niondoke. Niachie tu nyumba ili nikaishi kwa maisha ya mateso ya kuishi na nafsi ya mtu ndani ya nyumba na muue. Sio kweli. Kumekucha tayari. Sasa haya ndio masaa ya kuondoka pole pole. Huyu mzee amenitumia kweli pesa ama amenidanganya danganya jana? Pia nashukuru nimelala salama leo mpaka hajanitokea. Korogeka mpaka pia message zenyewe sizioni. Amenitumia pesa yangu. Karibu karibu mzee. Habari ya asubuhi mzee.
Salama sana.
Ndio umekuja? Nakuona mkono wako uko nyuma nyuma. Kwani vipi, umeshikilia nini ama umekuja utakuniua? Umeanza tayari uchawi uchawi wako. Huyo si ni maiti huyo. Wewe mzee, mimi nilijua wewe ndio umeenda naye wewe.
Hebu tulia kijana. Usitaki nipandishe mashetani yako.
Sizitaki mzee pesa zako, sizitaki. Rudisha pesa zako, amani kutumania pesa zako.
Kaka. Kaka, usikimbie kaka. Nakimbia nini? Mimi sikufa.
Hapana kaka, hilo haliwezekani. Mimi nilikuzika wewe.
Mimi nilikufa.
Ulikufa kaka wewe ulikufa kaka.
Mimi sijakufa, tafadhali sana. Sijakufa mimi. Mimi sija.
Hapana, mimi sitaki kushikwa mimi.
Mbona kaka unakuwa hivyo? Si leo nimeona nikuje tuishi sote. Sasa shida ni nini?
Hilo haliwezekani kaka.
Kwa nini sasa na mimi sikufa, mimi sikufa?
Ulikufa. Ulikufa wewe.
Hebu nisikilize kwa makini baba.
Haya, niangalie.
Maana nakuona unajizima data, mara unawasha, mara unazima. Kama unavyojua wewe una roho mbaya kama mawe. Hivi unaweza kumwekea sumu ndugu yako wa damu? Naongea na wewe Kibwengo.
Sikumwekea sumu kwa kupenda mimi. Mimi sikupenda kumuua huyu kaka yangu mimi.
Sasa leo,
Lakini nilihisi matatizo yangu hawezi nisaidia mimi.
sasa unachojua ni kwamba huyu hakufa.
Njoo hapo tukae tupange maisha.
Hapana kaka, mimi acha niende.
Mimi sijakufa kaka.
Mimi acha niende kaka.
Wewe Kibwengo, rudi hapa.
Unataka nipandishe mashetani yao?
Kuja hapa tukae kaka. Yaani vile nilikuwa ninakupenda, hebu kuja hapa. Njoo tupange maisha hapa. Mimi sija
Kaka, kaka, kaka. Ah, jamani kakaangu, kaka, kwani kuna nini kaka? Kaka si wake kaka. Kaka, kaka.
Kaka, kaka, kaka. Amka kaka, kaka. Jamani majirani. Kwani kuna nini jameni? Kuna nini kaka? Je, amefanya nini?
Huyu amekufa.
Je.
Huyu kaka
Amefanya nini? Kwani imekuwaje kaka?
amekuja mwanamke hapa ameweka nani, ametuwekea kahawa, lakini sasa mimi huyo mwanamke nashangaa.
Songa hapa, usiniogope. Nakushangaa ukiniambia uliniua, sijui nilikufa. Nilikufa wapi mimi? Kaburi iko wapi?
Ah, jamani kakaangu, kaka, kwani kuna nini kaka? Kaka si wake kaka. Kaka, kaka.
Kaka, kaka, kaka. Amka kaka, kaka. Jamani majirani. Kwani kuna nini jameni? Kuna nini kaka? Je, amefanya nini?
Huyu amekufa huyu.
Je.
Huyu kaka amekufa.
Amekufa, amefanya nini? Kwani imekuwaje kaka?
Pamekuja mwanamke hapa ameweka nani, ametuwekea kahawa, lakini sasa mimi huyo mwanamke nashangaa.
Mwanamke hapa. Yule mama kahawa, yule mwanauza kahawa kila siku anapita na hapa.
Sijakufa mimi.
Baba njoo hapa.
Tulia, tulia, tulia mzee. Tulia mzee. Nini shida? Mimi nataka niende mimi, muda wangu wa kuishi hapo umeisha. Mbona nifanya hivyo mzee? Basi kama ni pesa yako nikurudishie mimi.
Kelele bwana. Kwani huyu ni nani yako? Wewe popoa, huyu ni nani yako? Baba, tie baba.
Kwani kaka ilikuwaje? Kwani wataka kuniambia unijue? Hebu wacha kujizima data. Hebu nitakutwanga vizuri. Wewe unijui? Kwa nini mwanzo hata ujifanye sasa unashtuka shtuka na mimi sikuwa nimekufa. Ulikuwa nimeenda wapi? Ninakwambia tupange maisha, unasema sijui unaondoka. Una mahali kwa kwenda wewe? Mimi ni mkubwa wako. Huwezi amua chochote. Kwa nini ulikuwa unaniua?
Matatizo tu.
Kwa nini ulikuwa unaniua?
Ni matatizo, ni matatizo kaka.
Kwa sababu ya nyumba.
Matatizo kaka, sio kwa sababu ya nyumba, ni sikatai mimi.
Kelele bana.
Wewe una akili timamu kweli?
We baba.
Yaani wewe una akili timamu eh?
Basi baba. Hebu nisikilizeni kwa makini. Nyinyi hapo ni ndugu. Kwa hiyo hii nyumba isiwe tatizo. Naombea tu muishi kwa amani.
Ni sawa, tumekusikia. Tutaishi kwa amani.
Mbaki salama.
Ah, sawa.